Watu kama Niffer kwa nchi yetu ya Tanzania mpo wengi sana. Wengine mnajikausha hapo, mmekaa kimya, lakini ni michezo yenu, kawaida yenu, kukiwa na majanga kuwahi kuchangisha pesa kwa Watanzania. Haya, na kitu kibaya kicho nyuma, wale wote ambao walikuwa wanapambana kuchangisha jana, kwanza jana usiku, juzi, sijamuona hata mmoja msibani pale kwenye kuaga mwili pale Kariakoo kule Amana, sijamuona hata mmoja. Hizo pesa mlizokuwa mnachanganya mnazichanga zilikuwa zinakwenda wapi? Tusimcheke Niffer tu, watu kama Niffer wako wengi. Hebu imagine machangamoto ngapi tunapata hapa Tanzania. Utasikia bwana, huu nimemwona anauza juisi, nataka nimsaidie Tanzania, tumchangie, tumnunulie mashine ya juisi fani. Watu tumekuwa tukichangisha pesa za watu mara kwa mara, na hii yote kila mtu anataka kuishi maisha mazuri kama anaishi Mwijaku. Mwijaku amnunulia mke wake gari, na anataka kumnunulia mke wako gari. Mwijaku amejenga gorofa, na anataka kujenga gorofa. Jamani, fanyeni kazi. Mimi mnaona kazi yangu ninayofanya kujidhalilisha ile barabarani na garagara nafanya nini, ndio hela yangu ipo kule, ambayo nyinyi mnaiona kazi ya kujidhalilisha. Mimi kule ndio hela yangu ipo. Sasa matokeo yake mnajifanya mnafanya kazi za halali, kazi za kistaarabu, kumbe ni wezi. Haya, hebu imagine. Imagine magari alikuwa anaendesha Niffer, kumbe hela zote hela za Watanzania zile. Na hii naiomba serikali.